Na anatoka eneo hili na anasema mpenzi wake wamedate naye for 6 years, lakini haonyeshi dalili za kumwoa.
Okay.
Wamedate for 6 years, lakini mpenzi wake haonyeshi dalili za kumwoa.
Six years. Oh.
Sasa anasema kwamba yeye ameanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu mpenzi wake ambaye ni mwalimu ni kana kwamba ana bibi labda. Okay, ametupatia jina la mwalimu, amesema huyu mwalimu ni kama ana bibi, nashuku ameoa.
Eh. Yes.
But I'm not so sure. So mimi ningependa tu mumpigie simu so that I find out kwamba mwalimu ana bibi huyu ama hana bibi, manake mbona hataki kunioa na ni miezi 6 sasa hivi.
Yes.
You know? So anasema pia mwalimu sometimes anamnyamazia for 8 months, then anatokelezea tu, and mark you, ana mtoto wake.
Hey. Hey.
Sahii ana mtoto wake. Sema tumweke mwalimu kwenye Mapenzi Mita. Our role is to find out kama mwalimu ameoa ama hajaoa.
Au la.
Halo,
Hello.
habari ya leo.
Nzuri.
Kwanza kabisa usiseme jina lako hewani.
Hebu punguza redio yako ndio tusikuwe na hiyo feedback.
Ndio. Nimepunguza.
Ah, very good. Sasa hebu nikuulize,
Ndio.
huyu mwalimu umesema ni wa hii shule ambayo umeandika hapa ya girls, eh?
Yeah.
Swali yangu nyingine ni yuko na rafiki katika hiyo shule labda wanafunza na yeye?
Sasa tangu aende hiyo shule sahii ni miaka 3, sijajua ukweli, as in marafiki zake siwajui vizuri.
Ah, okay, kutoka aende kwa hiyo shule.
Na kwa sababu alinifunza nikiwa form 3. Tulianza friendship nikiwa form 3
Okay.
Akiwa yeye ni mwalimu.
akiwa yeye ni mwalimu.
Kwa shule ingine tofauti.
Shule sasa nilikuwa nasoma
Okay.
2017. Sasa 2017, 2018 hiyo bond ilikuwa too close.
Aha.
Sasa venye nilimaliza form 4 na akahamishwa, hata ni shule nzima ilijua. Sasa ni mimi nilifanya akahamishwa hiyo shule.
Oh, alikupachika mimba kwani ukiwa shule?
Oh.
Nikiwa tu hiyo form 3.
Oh, ndo akakupachika mimba.
Alinipea mimba ya kwanza alafu akaniadvise tukatoa. Ipo kama miezi 2 nikashika ingine.
Hey.
What? Okay.
Sasa tangu nimwambie tu sasa niko na mimba, akaniitanga nikiwa na 5 months pregnant.
Eh.
Sasa venye hata sijui alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu wakati nilifika akafungua nguo yangu akaniambia, so it's true, na akarudi tu akafunika nguo.
Eh.
Mwalimu huyo
Sasa from there kuonana ni mara moja kwa mwaka,
na ushazaa sasa hivi.
na nishazaa mtoto sahii ako na anaturn 4 years sasa.
Na hashughuliki na mtoto kabisa?
Ashughuliki, na hata nikimuuliza hata inakuanga shida.
Eh.
But sasa kuniona tu like anipeleke out vitu kama hizo tu kuspend kwangu anaweza, but sasa nikimuuliza kitu issue yote kuhusu mtoto
Eh.
ni kama hajasikia, lakini ni kama hakusikia.
Hapo
Analenga.
Analenga.
na unaweza kuwa labda uko na labda jina ya huyu bibi ambaye una suspect ama hata hauna.
Unaona, nikiwa high school ameoa mara tatu na tuko tu kwa friendship.
Eh, ameoa mara tatu mkiwa high school.
Anaoa wanakaa wakikosana, narudi ana apologize, ananiambia like mimi rudi tu kuwa wachana na huo mjinga, mimi naye na keep narudiana tu na yeye.
Eh. Eh.
Sasa saa hii imekuwa this relationship yetu iko distance sana, sasa sioni hata dalili.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka tu kujua kama ameoa at least asiniweke sana, kwa sababu sana namfikiria sana.
Okay.
Hebu nikuulize hapo mahali anasomesa iko karibu na wapi? Iko karibu na Kendu Bay? Iko karibu na wapi?
Ni njia ya kwenda Sirari.
Oh, njia ya kwenda Sirare.
Yeah, kutoka
Okay, kuna town yoyote hapo Sirare ambaye anaweza kutaja?
Hapana, kuna ni Sirari tu hapo.
Oh, niseme tu Sirare. So hata nikimwambia nahisi upande za Sirare ataelewa.
Ataelewa. Alafu simu yake inakuanga na Truecaller.
Oh,
Okay.
Yeah.
asante.
Asante kwa kutuambia in advance.
Umefanya vizuri sana.
Yeah.
Okay, shikilia simu yako eh. Wacha tumtafute eh.
Sawa.
Wacha tumtafute tuongee naye. Shikilia simu yako pale.